Hali gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Alikiba. Siku ya leo ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya usafi katika jiji la Dar es Salaam. Alikiba ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuchaguliwa na mkuu wa mkoa Amos Makalla kuwa miongoni mwa mabalozi ambao watakuwa wanahamasisha usafi katika jiji la Dar es Salaam. Sio Alikiba peke yake, pamoja na Harmonize aliweza kuteuliwa, lakini Harmonize hakuweza kuhudhuria kwenye hii shughuli ambayo ilikuwa inafanyika kimkoa wa Dar es Salaam. Ilikuwa ni siku ya usafi, tuweza kumuona Jokate, tumemwona pia Alikiba na watu wengine, tumeona mastaa tofauti wakina Mwijaku walikuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria kwenye shughuli hii ya usafi, kusafisha jiji la Dar es Salaam maeneo tofauti tofauti, na wamehudhuria wengi sana. Unajua msanii akionekana sehemu anafanya kitu, watu pia wanahamasika kufanya kile kitu, lakini wakionekana hakuna mtu ambaye anajulikana, kiongozi hakuna, mtu kujitolea inakuwa ni kazi. Kwa hiyo Alikiba kuonekana kwa sehemu, Mwijaku kuonekana kwa sehemu, au DC Jokate na watu wengine viongozi tofauti tofauti wa mkoa wa Dar es Salaam kuonekana wanafanya kazi hiyo ya usafi, ikawahamasisha watu wengi kuweza kufanya usafi. By the way, ni jukumu letu sisi vijana kuweza kutunza mazingira yetu. Wanasema kwamba yatunze mazingira, yatunze mazingira ya kutunze wewe pia, kwa sababu ukiyatunza mazingira unajiepusha na maradhi tofauti tofauti. Kwa hiyo tuyatunze mazingira tuweze kuwa salama salimini. Mwijaku bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha tofauti tofauti akiwa yeye, Alikiba na watu wengi wakifanya usafi. Unaona Alikiba ameshikilia fagio, Mwijaku ameshikilia ile fuko la kuweza kuwekea taka na vitu kama vile. Kapendeza, wamependeza kabisa, mambo ni burudani. Japokuwa kuna watu wengine wakaenda kumwangalia Alikiba jinsi anavyofagia. Wanaashumu kama vile Alikiba hajawahi kufanya usafi. Unajua ni vitu ambavyo kwa sisi ambao yani walio wengi utakuwa na vitu vya ajabu ajabu. Unajua watu kama Diamond anakula mua, sema, kumbe Diamond anakulaga mua. Unakuwa Diamond anakula kitu fulani, sema, Diamond anakulaga mandazi. Kumbe ni vitu vya ni yeye, yani Alikiba ni sisi, wewe, yani alivyo ulivyo wewe ndio kama Alikiba alivyo. Kwa hiyo anafanya usafi vitu kama vile. Kwa watu wakawa wanamsimamia, wanaangalia tu Alikiba anavyofanya usafi. Sasa Mwijaku akaja akasema kwamba Dar es Salaam leo nimeungana Mfalme Alikiba balozi katika usafi wa jiji la Dar es Salaam. Ndugu yangu Amos Makalla umefanikiwa, hongera sana. Alafu akasema kwamba Abu 99 Kiba anasema kwamba leo nimefanikiwa, nimekutana, nimeungana pamoja na Mfalme Alikiba balozi wa usafi katika jiji la Dar es Salaam. Alafu akampongeza pale ndugu Amos Makalla mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuweza kufanikisha hili swala la kufanya usafi. Harmonize ni miongoni mwa watu, lakini kama nilivyosema hakuweza kuonekana. Alikuwa busy, yuko busy na mlembo wake, yuko busy na mwanamke wake. Kwa hiyo swala hili la usafi yeye hakutaka kwenda. Huyu akaja kusema kwamba hongera sana King Kiba, ni mtu ambaye hajikuti wala hajikwezi, anajumuika na wananchi kama kawaida. Hongera sana kwako King, na Mungu akuzidishie zaidi. Unaweza kwamba hatukuoni huko Harmonize, uko wapi babu? Yaani ulikotakiwa ufike na wewe mapema uweze kuhudhuria shughuli hii ya usafi wa Dar es Salaam. Unaweza kwamba mwambwamwe msisumbue. Unasema kwamba mwambwamwe, okay, anasema kwamba mwana balozi Harmonize anakula bata tu jamani. Mbona yeye hajaja kwenye shughuli ya usafi wakati naye miongoni mwa watu walioteuliwa kuwa mabalozi wa usafi. Wanasema kwamba kwa kweli hapa Alikiba nampa big up sana, ni mtu ambaye haonyeshi kuvimba, yani kwenye vitu ambavyo ni serious. Pia yeye ni miongoni mwa watu wameweza kujumuika na kufanya vizuri. Wanasema kwamba Harmonize balozi, mbona haupo siku ya usafi? Alafu wewe mwenyewe uliongea mambo mengi sana na ukasifia utakuwa kipaumbele si nini, lakini leo hii hauonekani. Wapi brother? Tunataka tukuone nawe pia kwenye event hii. Wanasema kwamba Alikiba Mwijaku hongereni sana balozi wa usafi. Wanasema kwamba jione shape ilionayo sasa hivi imetoka Uturuki, okay? Wanasema kwamba jamani, Harmonize kapotelea wapi? Wanasema kwamba mnafagia mnasema taka kweli hizo, eh? Mnafagia mnasema taka kweli hizo. Wanasema kwamba ufike na huku Kimara mlipotobolea, okay, mfike na huku Kimara mlipotubomolea vibanda vyetu vya biashara, mje kuzoa mabao na misumari, maana mnaboa sana kiukweli, na wachukia sio poa. Hasa ni Mwijaku au ni Alikiba au ni nani aliyefanya hicho kitendo? Kwa sababu unapoanza kusema kama unawachukia kina Alikiba na unawachukia ambao wanafanya usafi wakati hawana kosa na kukubomolea wenyewe, inakuwa inashangaza sana. Wanasema kama hapo umekosa barakoa tu. Wanasema kama nimeungana na sio nimeungana na sio mmeungana.
DC, mbona hujui kuandika wewe? DC gani usijua kuandika vizuri? Badilika kaka, andika, jifunze kuandika ndo anze kuongea na sisi. Wanasema kwamba haha, mimi nakupendaga kweli Mwijaku kwa asilimia 15 lavalava. Wanasema kwamba msipende kuvunja mioyo ya waliojitolea kufanya usafi na kutoa maneno ya kashfa, mnakosea sana. Panapostahili sifa basi wapongezeni. Nawapenda sana mliojitokeza kwa ajili ya usafi, na Mungu awalinde kwa sababu mnatulinda sisi kupitia nyie kufanya usafi wenu. Unasema kwamba Alikiba akaamua afagie na kiatu na nguo za bei ghali, sio? Haya bana, kutana na nguo, unajua unaweza kuvaa track siku moja kwenye mchezo ukavaa hivi, unajua hakuna nguo za, yani labda tujiandae kabisa kwamba nitakuwa niwe nguo za kuendelea kufanya usafi. Lakini unatoka tu vyovyote kwa sababu sina mke bana, atafua bana, hamna tatizo. Hapa hizo sio kama anajirusha kwenye mavumbi, labda anajichafua sana in search, anafagia tu mfano tu hivyo, ni anatoa mfano, watu wengine wanaanza kufanya kazi. Wasema kwamba sasa hapo mlikuwa mnafagia au mlikuwa mnapiga picha? Mbona sielewi picha za nini kwenye kufanya usafi? Acheni maosho ya kijinga yasiyokuwa na maana. Watu wana hasira. Wanasema mbona hamjaenda na kwenye kufyatua mitaro? Mbona hamjaenda kufyakanyua mitaro ya vinyesi huko mitaani? Mnakalia tu kufanya usafi mjini. Wanasema kwamba haha, njaa mbaya sana bado na kupakua kinyesi nyumbani kwa Wanasema kwamba hapa sasa niko naye alau jamani. Sema kwamba usikute Konde ndo mkaguzi mkuu, baada ya hapo anapita kukagua kama usafi umefanyika vizuri au umezingua. Harmonize yuko busy na mambo yake. Harmonize yuko busy na bebi yake. Bebi yake wewe, piga kelele kwa hamo yake wewe. Unajua yuko busy sana na mpenzi wake. Kwa hiyo kama ni usafi hata atakuja siku nyingine, lakini kwa leo naona inaweza kuwa imepita hivi kushoto kwa sababu ya mambo mengi. Wasema kwamba na kimbwembwe mmejifunga kweli, wewe ni kolo, ila mmependeza sana kikweli kwa usafi, mmetuwakilisha vizuri sana. Hongera sana kwako Mwijaku. Unasema kwamba Mwijaku bana anapenda picha huyu. Yaani ka force tu kwa lazima ili apige picha aonekane anafanya usafi na Alikiba. Huu ni ushamba, toleni hapo ushamba wenu wa vijijini. Wanasema kwamba mwambwa mwenyewe. Wanasema kwamba kweli hongera sana King Kiba na Mwijaku na wote ambao wamejitolea. Big up sana bro. Mungu azidishie hapo mlipojitoa kufanya kazi. Unaona watu wakubwa, mkuu wa mkoa, unamwona Mwijaku, unaona Alikiba, unaona kule kuna viongozi tofauti tofauti, kuna mapolisi, vitu kama vile. Big up sana kwao. Big up sana, big up sana tena na tena. Uona maoni gani? Drop share comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, unaweza kuweka comment yako hapo nayo, lakini kama usisahau kusubscribe pia kujipatia taarifa nyingi zaidi.